Is the most predominant form of violence meted on women. If the recent statistics released by the Healthcare Assistance Kenya is anything to go by, the number of those who have suffered from psychological torture stood at 4,172 as at the end of June this year. Healthcare Assistance Kenya CEO Phanice Lisiagali says this figure may increase during the electioneering period and has urged women vying for political positions not to shy away from talking about it.
Tunapoona mambo kama haya, tumeona mama kama Esther Passaris kule Nairobi ikaripotiwa kwamba amenyanyaswa, na tumeona pia wengine wakilalamika kwamba wanapotafuta sana viti hivi vya kisiasa, pia hao hawachukuliwi sana kama wanawake ambao wamekomaa kisiasa, na inapeleka sana hofu kwa wale vijana wetu ama wasichana wale ambao wanasomea mambo ya kisiasa kusema kwamba hata mimi nitakuwa mwanasiasa hapo mbeleni. Wanaanza kuogopa kwa sababu wanapoona wenzao, mama zao pia wakidhulumiwa, wanakuwa na hofu. Na ndio tunasema wakati huu wamama waweze kutunzwa na tuweze kuzuia vita vya kisiasa na mapema kabla tuingie kwa uchaguzi. Na kwa jamii tumeona mambo mengi sana yakifunikwa na jamii, kwa sababu pengine kama ni mama amepigwa, akisema amepigwa, huwa wanasema arudi kwao.
All right, and that wraps it up for us here on KTN Newsdesk. Many thanks for joining us. My guests who've been helping us analyze the politics this afternoon: Francis Mwangangi, Member of Parliament for Yatta, Brian Mutie, political analyst and governance expert. Gentlemen, thank you for coming in. We wrap it up on that note. Many thanks for joining us. Up next is Business Today. They will be giving you all the updates and what